Kuna wanamuziki wengi waliowahi kutokea duniani, lakini yupo mmoja pekee aliyeweza kusimamisha vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini kwake kwa ishara moja tu ya amani. Kijana huyu aliyetokea kwenye mitaa duni ya Tech Town nchini Jamaica na kuteka mioyo ya mamilioni ulimwenguni. Leo hii tunamzungumzia nguli Bob Marley. Karibu Nazz News and Tea Online, twende pamoja tufahamu ukweli mzito usiowahi kusimuliwa kuhusu mfalme huyu wa rege. Mfalme huyu wa rege ambaye anatambuliwa kwa majina ya Robert Nesta Marley hakuzaliwa kwenye maisha ya utajiri. Alikulia kwenye mitaa migumu sana ya Kingston, lakini pamoja na changamoto zote aligundua silaha moja tu yenye nguvu, muziki. Alisema enzi za uhai wake, kitu kizuri kuhusu muziki ni kwamba unapopiga tu hausikii maumivu. Kabla ya kuwa mfalme wa rege anayefahamika na kila mtu duniani, Bob Marley alianza kama kijana wa kawaida kabisa mwenye ndoto kubwa lakini bila pesa. Kuanzia umri mdogo aliamini muziki ndio njia pekee ya kumtoa kwenye lindi la umaskini na maisha magumu ya ghetto. Mnamo mwaka 1963 akiwa na umri wa miaka 18 tu, Bob hakukaa kusubiri bahati imwangukie. Aliamua kuchukua hatua, alikusanya vijana wenzie wenye vipaji waliokuwa wanasota mtaani, akiwemo Bunny pamoja na Peter, na kuamua kuunda kundi la muziki lililoitwa The Wailing Wailers. Wakiwa studio ndogo sana na vyombo vichache, walianza kufanya kazi kwa juhudi. Nyimbo zao za mwanzo hazikutoka kirahisi, walikataliwa mara nyingi na wamiliki wa studio kubwa sana nchini Jamaica kwa sababu walisema sauti zao hazikuwa na soko. Lakini mapenzi yao ya muziki yalikuwa ni makubwa na imani yao ya kuimba ya Rastafari iliwafanya wasikate tamaa. Hatimaye walipotoa wimbo wao wa kwanza wa Simmer Down mwaka 1964, ndipo milango ilipoanza kufunguka na wimbo huo kushika namba moja nchini Jamaica na duniani ikaanza kushuhudia kuzaliwa kwa nguli ambaye hakuna wa kumzuia tena. Ilipofika mwaka 1976, nchi ya Jamaica ilikuwa kwenye machafuko makubwa ya kisiasa. Bob Marley aliamua kuandaa tamasha la amani ili kuunganisha wananchi. Siku chache kabla ya tamasha, watu wenye silaha walivamia nyumbani kwake na kumpiga risasi yeye, mke wake na meneja wake. Kwa tukio hilo la kupigwa bastola, mtu mwingine angeahirisha au asingetokea kabisa na kuendelea na shughuli za tamasha. Lakini hali ilikuwa tofauti kwa msanii Bob Marley. Alipata ujasiri. Siku tatu baadaye alipanda jukwaani na kuimba akiwa bado na jeraha. Alipoulizwa kwa nini alifanya hivyo, alisema, watu wanaojaribu kufanya ulimwengu huu kuwa mbaya hawachukui likizo hata siku moja. Kuanzia kipindi hicho, Bob Marley hakuwa tena tu mwimbaji. Alikuwa sauti ya wanyonge, mtetezi wa haki za binadamu barani Afrika na duniani kote. Nyimbo zake kama Redemption Song na Buffalo Soldier ziliendelea kuishi vizuri hata leo, miongo kadhaa baada ya yeye kututangulia mbele za haki. Bob Marley alifariki akiwa na umri mdogo wa miaka 36 tu mwaka 1981, lakini urithi wake bado unasikika hadi leo kwenye kila kona ya dunia. Alituachia funzo kubwa kuwa amani na upendo ni silaha kubwa kuliko chuki. Je, wewe ni shabiki wa nyimbo gani ya Bob Marley inayokugusa zaidi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Usisahau kulike na kusubscribe ili usipitwe na stori kali kama hizi hapa hapa Nazz News and Tea Online.